Ya kwake HB Zo Mnyama ambayo inakwenda kwa jina la Kama Kawa ni pamoja na Tony Swaggz, lakini pia kuna Bonta Bway, lakini bila kusahau Ivo Bway. E bwana, tunaanza na Tony Swaggz. E bwana, feeling ikoje kuhusiana na tukio hili la leo?
Da, feeling ni kubwa sana, yani inachoma balaa kwa sababu hata passion ya watu yani tulikuwa tuiamini kama itakuwa hivi I say. Yeah.
E bwana, mwitikio upoje, lakini pia ulitumia energy ipi kwa kufanya kile ambacho umekifanya kwenye EP ya kwake HB Zo Mnyama?
Cha kwanza kuhusu mwitikio ingawa ulikuwa una kama unasuasua kidogo, lakini tunashukuru Mungu ameweza kubless watu wetu wamefika, yani tulikuwa hatujategemea kama itakuwa hivi. Yeah, ila tunashukuru Mungu yani vibe lenyewe limekuwa ni surprise. So big shout out kwa kila mtu aliyeshiriki yani. Mwitikio ni mzuri sana.
Oh yeah. Umuhimu wa haya matukio ambayo yanafanyika hapa Mwanza kwenye game ya muziki yapoje, tukianza na hili la HB Zo Mnyama?
Cha kwanza ni kwenye game la music hapa Mwanza. Tukio kama hili, cha kwanza linakumbusha kwanza watu waliolala katika game kwamba wanatakiwa wafanye nini, umeona? Ya pili linaleta muemko na watu kufanya kazi nzuri, kwa sababu huwezi ukakuta HB Zo leo amefanya EP kali afu kesho ukatuletea EP mbovu. Tuwezi tukakuelewa, umeona? Kwa hiyo inakuwa inakumbusha watu yani kufanya vitu vizuri. Pia na mtu kuwa active muda wote. Msanii bana anatakiwa uwe active muda wote na mawe yako. Kwa hiyo hii kitu bana imeleta chachu ya game hapa Mwanza. Yeah, so
Natambua kwamba Tony Swaggz ni rapper, au sio? Na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa kuhusiana na East Africa kwenye game ya rap ni ile challenge ambayo Khaligraph Jones ameileta. Take yako ni nini kwa hichi ambacho amekileta Khaligraph Jones?
Okay, fine. Nashukuru kwa hilo swali. Swaggz kama Swaggz katika kusikia toka majuzi bana Faza Oji anaposti nini anatupa masaa 24. Kweli masaa 24 alitupa, lakini kwenye zile kazi za kumjibu ndio maana mimi sijawa attention kwa kujibu chochote. Ila ninaweza. Yeah, ila ngoja endelee kupambana na kina Leifawani, kina Rosalie, wanamtosha yeye. Yeah.
Hiyo ndio take yako.
Kwa sasa hivi mimi sina take yoyote kuhusiana na yeye.
Ukiambiwa useme best rapper wako kwa Africa ni nani?
My best rapper in Africa, Cannabino bro. Yeah.
Oh yeah. E bana, tupo na Monta Bway kutoka Raxiri Mwanza, ni miongoni mwa wasanii ambao wameshiriki kwenye EP ya Kama Kawa ya kwake HB Zo Mnyama.
Monta Boy.
Unajisikiaje kushirikishwa katika EP hiyo hapo?
Bana mimi najisikia fresh kabisa. Ni jambo la kumshukuru kwanza HB Zo kwa kuandaa kitu kama hichi hapa, maana anapoandaa hii kitu anatukutanisha na watu mbalimbali, tunafahamiana na tunapeana vitu ambavyo hatukuwahi kuvipata yani. Yeah, vitu kama hivyo.
Umuhimu kwa hichi ambacho kimefanyika leo ni nini katika game ya muziki kwa upande wa Mwanza?
Umuhimu wa hichi kitu ambacho amekifanya HB Zo mwanetu ni kitu kizuri. Kwanza anatukutanisha na tunapata vitu vingi ambavyo hatukuwahi kuvipata. Maana kwa mfano tumekutana na watu kama kina Dogodi, wakina Category, ni mabraza ambao wanafanya vizuri kwa game ya muziki. Unaona? Kwa kupitia hichi kitu ambacho amekiandaa HB Zo tumepata kufahamiana, kujua na zaidi yani.
Rai yako ni nini sasa kwa naye kutazama kupitia VOT Media, una kipi cha kumwambia?
Ya lai yangu ni kwa watazamaji wote wanaonitazama waendelee kutusapoti na kutufuatilia, maana mambo ambayo tumeandaa sie wasanii kama wasanii tuna vitu vingi ambavyo vya kufanya na watu ambao wanatakiwa tupokee kwenye muziki ambao tunafanya. Yeah.
Bana, shukran sana. Lakini pia tupo na miongoni pia mwa msanii ambaye ameshiriki kwenye EP ya HB Zo Mnyama inayokwenda kwa jina la Kama Kawa. Mambo ni aje?
Ah, ni good blood.
Bana, hongera sana kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika EP hii. Hii ina sound nini kwenye game yako ya muziki?
Kwa upande wangu mimi naona kama ni imeniongezea kitu actually. Maana hivi vitu wanafanya watu wachache sana. Sio kwamba EP kaanza kwa chechi HB Zo, no, wanaachia wengi, but kufanya afu kukifikisha kwa watu kwa event kama hivi wanafanya wachache. So I'm feeling proud. Yeah.
E bana, ukiambiwa utoe comment kwa game ya muziki wa Mwanza, unaweza ukazungumzia vipi?
Kwa sasa hivi nisiwe muongo. Kwa sasa hivi game ya Mwanza naona ni kama imelala. Ila kwa ujio wa HB Zo na watu wengine ambao nawaona mimi, kuna kina Swaggz, kina Linsami na maproducer wakubwa sasa hivi tunao. Nadhani kitu kinatufelisha ilikuwa ni maproducer. Maana nimesikiza kazi nyingi, unaona ni at least kazi ni nzuri, lakini ukiangalia mixing beat unaona haijakaa kwa kushindanisha na muziki wa kama wa nje yani.
Ukiangalia game ya Bongo kwa sasa, unadhani ni nini kifanyike labda ili tuweze kucompete na wa Nigeria na tuweze kuwa pale to top Kwenye game ya Afrika kwa ujumla?
Kiuhalisia game ya Bongo yafanya tusiende mbele ni support. Pia wewe ni shahidi, Bongo tunaongoza kusupport nyimbo za nje. Hatusupporteni sisi kwa sisi. Yaani unakuta loka achia ngoma msanii wa Mwanza, unaweza ukapita ukaangalia alichoachia Lema. Lema yani kwa wewe hakuongezei kitu. Sio vibaya kusikiza nyimbo zake, ni vizuri, lakini natakiwa kwanza hebu fanya kwa nyumbani kwanza, zeni sikiza na hizo nyingine. Yeah, kwa hiyo tukiachana na hiyo na hiyo chemistry ya kufuatilia nyimbo za watu kivile na tukabase kine chetu, si hatushindi kuna nini kufikisha muziki wetu in trending, hatushindi. Yeah.
Bwana, neno lako la mwisho nini sasa kwa anayekutazama kupitia VOT Media?
Neno langu la mwisho, watu tufanye muziki mzuri kwa wasanii, alafu pia kwa fans tuoneshe, to show love ya true, sio ile ya kuja kwa msehemu na mnashangilia alafu baada ya hapo mna mute, no. Ni ile ambayo mtu unaanza from the beginning up to mnavyoendelea. Pia nipende kwa shukuru sana VOT. Actually VOT wamekuwa supporting kubwa sana kwa no so underground ni upcoming. VOT wana support sana Mwanza. Yeah.
Bwana, big time.
Yeah, thank you bro.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.